Vya ufundi nchini kote. Tuende na VETA tujenge nchi.
Ujuzi ni maisha.
VETA chombo
Na nimepita hapa nimemkuta binti yetu ambaye ni msomi. Kumbe teknolojia hii ipo nchini tayari, na chuo cha VETA kinafundisha namna kuongeza thamani madini haya. Kwa hiyo wana Geita, kwa kuwa madini zinapatikana hapa na wakati wote madini hizi tunaziuza huko ikiwa ni vidongedonge vikubwa, kumbe tunaweza tukawapeleka vijana wetu VETA, VETA Shinyanga, VETA Mwanza na Moshi kwenda kusomea jinsi ya kutengeneza vizuri hii dhahabu alafu ikapata thamani kubwa. Nimefurahi sana kumwona yule binti akichonga ile dhahabu, alafu azizochonga ziko huko zinapendeza, na mimi nikataka nikununua, nikaambia hivi ni vya majaribio. Sasa nikasema sasa naomba umetengeneza vizuri alafu unanizuia tena, lakini amenidokeza hapa kwamba baadaye nipite nichukue alafu nilipe. Nimefurahishwa sana na teknolojia ile. Bado tunaweza tukapeleka vijana wengi zaidi wa Geita ili mambo yote yaishie hapa hapa. Lakini nimeona ile mitambo inayotumika ni mitambo ya kawaida na gharama yake ipo. Na leo nimekuta pale mtambo mmoja mwanafunzi ameutengeneza, unachimba alafu unatoa udongo na kutupa pembeni. Dereva mwenyewe katengeneza mwenyewe, anaendesha mwenyewe, na amesema anauza. Basi ili usishike sururu, wewe kanunue kile kinachimba kinapeleka udongo hapa, kinachimba kinapeleka udongo hapa. Inawezekana.
Tanzania ijayo inahitaji nguvu kazi yenye ujuzi.
Nyakati zote VETA yasajili vituo vyote Tanzania bara na visiwani, mafundi wote twende pamoja.